Shida yangu ni sijui venye mtoi wangu wako na hii time venye naongea hivi na natafuta place yenye naweza settle na mtoi. Enda nikamwambia najua nilikosa na sikukosa nikitaka. Kama ukweli ulinibeba 9 months venye mi nimebeba huu mtoto 9 months na ukasikia uchungu yangu, nipate hata place yenye naweza kaa tu, hata msinipe food, nikae tu nitulie, nikijua ni nini nitafanya next. Auja communicate napikia nini watoi. Beshte yako kwa bar anakunywa pombe, unasikia tu mwanamke hapo akimuuliza huyo naye alikuwa anataka nini sahi, alafu yeye anajibu achana na huyo, na anakata simu. Mnalala njaa na watoto, ama unakoroga uji yenye hata haina sukari, unapea watoto wanakunywa, na yet mnaishi umoja kwa nyumba ya 10,000.
Bana.
Sasa venye wanam advice yeye ndo sasa anakuja kama amenirukia na hiyo. Mara ya kwanza alinichapa. Alinichapa ati juu huyo mtoto wa sistake alienda shule akasema ati anateswa. So mi nikauliza huyu chali, huyu mtoto yeye anateswa aje? Unakuanga hapa. Mtoto mwenye anateswa anaweza kaa hivi.
Hata chakula ya peana.
Unaona? Alafu si huyo mwanaume ndo anakuja ananiambia mtoto ameenda kusema anateswa. Mtoto anakula, anafanya nini, hata vyombo peke yake hakuna kitu yenye naikanga huyu mtoto anifanyie. Na unajua akinichapa ananichapa mbele ya brother yake na huyo mtoto na mtoto wangu. You see hiyo drama ikakuwa ni sawa. Au wameenda kuzurura, wanaweka mtoto wa 7 years na mtoto wa 12 years waoshe vyombo.
Mm.
Ikuja mtoto akaanza kuniambia mam, mam,
Mm.
daddy alituambia mi na Chris tuoshe vyombo, ye na auntie wametoka. From morning watoto wameenda shule, wanarudi, wanakuja wanakutana na mavyombo hapo wanaosha. The other thing ni mangumi kwa kichwa, kwa uso, amenikava. I can't scream, ananinyonga. Namwambia unaninyonga, pumzi yangu inaisha. Anaambia we kufa, kufa tukuzike, we kufa tu. Mtoto analia hapo kwa mlango. Hey. Mtoto analilia hapo kwa mlango ya bedroom. Sasa ana otherwise ikabaki sasa watu wameanza kuitana kuitana, ndio sasa akaniachilia. Niachilia hataki nitoke, amefunga mlango tena na kifuli, siwezi toka. Niko hapo mimi, mtoto wangu na sister yake mdogo na huyo mtoto wa huyo sister yake mwenye ako huko mwenye anafanya kazi nje. But kuna mtu fulani fulani place fulani fulani anaweza fanya nini, anaweza kakuhelp. Nikasema sawa, si akaniambia nitafute do fulani, nikatafuta hiyo do.
Guys, tap tap. Mm.
Kafika time ya kwenda kutoa ya kwenda huko sasa ndio nisaidike. Juu ball ilikuwa imeanza kugonga 3 months.
Mm.
Kwenda huko venye au madaktari kuna tembe fulani walinipea ni meze ati itajitoa. Kumbe wapi, ball ya 3 months huwezi toa. Nikakaa tu huko, saa imekataa kutoka, imekataa kutoka, ikabaki wameingiza hizo matube sasa wakatekate. Kukatakata haikutoka yote, ilitoka kidogo. Mi nimerudi home, mubaba hayuko, niko na mtoi mdogo, sijui nifanye nini. Ikaniweka hapo nikagonjeka, nikagonjeka, kutembea ni ngumu, sikuli, mtoi ananinyonya, unaona? Kakanika na chizi. Kupigia huyo dem, huyo mwenye alinipeleka huko, ye pia ashanitoka. Unaona, juu nalia sana, nalia sana kabisa. Ikanibidi sasa nimerudi kuongea na majirani za my mom penye tulikuwa tuna stay.
Walikuja wakanichukua wakanipeleka hospitali fulani iko hapa Kaloleni, I think mnaijua, sitaitaja, but kuna usia hapo.
Mm.
Kwenda kuangaliwa nikapata walikuwa wameacha vitu fulani fulani huko ndani, zikatolewa. Kutolewa, mi I think my mom atarudi nyuma anihurumie kama mtoto wake. Wapi? Niliambiwa venye ulibeba hiyo stuff ndo venye utakaa nayo. Si umepona? Eh, enda penye ulikuwa. Mimi tena na mtoto kwa streets. Tukazunguka tukazunguka. So hiyo time yenye nateseka nateseka, kabaki nimerudi kwa mzazi bado. Enda nikamwambia, "Najua nilikosa na sikukosa nikitaka. Kama ukweli ulinibeba 9 months venye mi nimebeba huu mtoto 9 months na ukasikia uchungu yangu, nipate hata place yenye naweza kaa tu, hata msinipe food, nikae tu nitulie, nikijua ni nini nitafanya next." I think roho wa Bwana alimnenea akani accept, so nikakuwa naenda kufanya hiyo job yangu ya security na kama na support kwa hao hivyo hivyo mpaka venye ilifika 2020, 2021.
Mm.
Fika 2021 sasa mtoi ni mkubwa, nikapata ka boys tu kazuri, hata si boys, ni mtu tu amemature, kuna miaka zake fulani.
Mm.
Tukaongeleshana hiyo kukatiana katiana ni sawa, nikaingia box, tukaenda tukasettle. So hapo sema ndo drama ikaanza. Mimi si aya, nimeenda okay, alinikaribisha poa, lavidavi zilikuwa I think 2 months ndo nikaanza kuona red flags.
Pepo hiyo.
Alikuwa anafanya job hiyo time pia, kuna venye siku anaenda job,
Mm.
akitoka job anakuja silent treatment, hujui umemkosea wapi, juu ameenda asubuhi mkiwa sawa, sasa amerudi jioni aongei, ukipika food akuli, mkienda
Mtoi uliachia madhe ama tena umebeba pochi yako?
nimebeba pochi yangu hiyo siachangi,
Oh,
hiyo siachangi, huwa na feel niko comfortable nayo than akikaa kando.
wow. That's a lesson. That's a lesson. Aha.
Haya, sasa nimekaa na huyu mtu, tukienda bed, kichwa yangu iko hii side na side yenye kichwa yenye side yenye mimi nalalia ndo mguu zake ziko, unaona? Nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia.
Aje, kwani alikuwa analala kama Jet Li kwa kitanda? Like kichwa yake iko hii side.
You see, unaona hivyo venye umelala, hiyo ndo side ya bed yenye inafaa uweke kichwa.
Aha. Aha.
Sasa mi nikilala hivyo, yeye analala opposite. Umenielewa?
We, hiyo ni ngumu bana.
Sasa yeah, analala opposite. Aya, ukiturn juu unajua bado niko na ile mapenzi. Ukiturn ulale naye ana face huyo side ingine, ana chat the whole night, ako yani alikuwa anafanya vitu mpaka sikuwa naelewa. Tukaendelea hivyo. So one day nikajaribu kucommunicate na sistake. Sistake akaniambia, "Ah, we tengeneza ndoa." Nikasema ni sawa juu unaona hao my in-laws pia wezi nini hivyo sana nao. Ikafika time nataka nipeleke sasa mtoto shule. Nikamwambia since tunakaa na ulinikubali na mtoi, nataka support. Nipeleke mtoto wapi? Shule. Huyu boys alikuwa anaishi Umoja. Aya, kumwongelesha hakuna respond. Na since kibeti ni yangu na pia na feel aibu watu venye watu hii wanaenda shule, huyu ana grow ako hapo, anaona venye wengine wanaenda nakuja nakwambia, "Mam, kwani mimi sitawahi enda shule?" Unaona sa ilikuwa inanitouch.
Mm.
Ilikuwa inanitouch vibaya sana. Nika struggle, nikakuwa naenda kuwaro hizi maavocado Unatembea nazo kwa street, unabebana na mavumbi, unafanya nini, unazunguka. Nikazunguka nazo mpaka venye mtoi alikuja akaingia shule. Nilimpeleka, in fact nilimpeleka private. Nampeleka private, sijui venye next term ndalipa, lakini ako private, anapelekwa na gari na anarudishwa na gari. Nikang'ang'ana, so dem mwingine akakuja akaniambia, hapa unajiwaste juu sahii ushapeleka mtoto private, what about next time? Nikamwambia unaona life yenye napea huu mtoto mimi sijawahi kula, na since nimeteseka naye, wacha nimpee ya kesho itajipanga.
Yeah.
Nikalipa school fees, nikabuy uniform, nikafanya kila kitu. Kitu ilinibakia ni vitabu. Unaona, vitabu tu. Nikaenda nikaambia mbabas, nimebuy kila kitu na nimelipa mpaka school fees, so kitu nataka ni support nayo ni vitabu tu, nipe hata punch, nibuy vitabu hizo makalas ma whatever, nipeleke mtoto shu. Aliniambia huyo mtoto ni wangu. You see? Huyo mtoto ni wangu. Okay. Nilikuwa najifungia kwa choo nalia juu sitaki mtoto aone hiyo machozi. Nikang'ang'ana. Hizo vitabu zilitoka from nowhere. Unaona ile yenye unatembea mtu anakwambia madam, habari yako mzuri, naenda place fulani fulani, unaweza ni direct. Nikamdirect, akanipatia 500 endo kunywe soda, hivyo tu bure, hivyo tu. Nikamwambia asanti, nikaenda nikabuyia mtoto vitabu, nikapeleka mtoto shule. Sasa mi nafikiria stress imenitoka juu mtoto ameenda shule. Kidogo kidogo nikaletewa mtoto wa sistake kwa nyumba. Huyo sistake ako Qatar. You see? Ako Qatar, mtoto anasoma private school, The Kin, I think mnajua. Aya, school fees inalipwa, yes, sijakataa. So huyo mtoto ameletwa, sijaulizwa kama mama nyumba ndio nikubali ama nikatae, unaona? Jua mtoto akikuja sasa ni mimi, kila kitu ni mimi. Akakuja nikasema maybe wameona juu wangu wako hapa na hao wakaniletea wa ni sawa. Sa ilikuwa inafika time maybe mtoto wangu amefukuzwa hata 200, ameambiwa siende shule juu ya maybe pesa ya exam stuff ka hiyo, unaona. Hata nikipigia shemeji yangu nimwambie nimekwama, hebu ni support na tuso, hana, but ana afford kulipia mtoto 20 something school fees, na mimi ndo nabaki na huyu mtoi, nimwamshe asubuhi akienda shule, nimfulie manguo, nifanye everything. Bradhake ametoka ameenda job, saa zingine hata narudi saa 6, hajui mtoi amekula ama hajakula, hajui anything. Ile time yenye unalemewa unampigia simu unamwambia hauja communicate, napikia nini watoi? Beshte yako kwa bar anakunywa pombe, unasikia tu mwanamke hapo akimuuliza huyo naye alikuwa anataka nini saa hii? Alafu yeye anajibu achana na huyo, na anakata simu. Mnalala njaa na watoto, ama unakoroga uji yenye hata haina sukari, unapea watoto wanakunywa, na yet mnaishi umoja kwa nyumba ya 10,000.
Bana
Yeah.
bana, wachie Gija, mwambie huyu mama wache hiyo story bana. Hey, hapana. Na huyo mtu.
We koma. We koma, tutakudrop.
Tukang'ang'ana hivyo
Wacha tusikize. We are in a Tuesday therapy. How can you stop my Okay.
Charles angekuja mapema angelia sana bwana. Mpanue kidogo pia yeye Charles.
So ikafika time nikaanza tu kuomba Mungu, nikamwambia Mungu, mbona basi ulinileta kwa hii dunia?
Mbona unilete kwa hii dunia mi mwenyewe nateseka, mtoi ndo huyo hapo, alafu mtu mwenye umenipea hata si mtu mwenye naweza sema ni father figure. Ni nini nafanyika? Imagine mtu mpaka anaweza oga aende akavalie nguo nje. Do you know that hiyo ni aibu kwangu?
Mm.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, Mungu nao ni nani, akamchapa kiboko, job yake ikaisha, nikapata job. So job nilipata singeweza kusustain hiyo hau kulipa hiyo rent yote, bado school fees, bado nini, unaona, kabaki tumeshift, tumeenda mahali pengine kwa double room.
Mm. Mm.
Sa hiyo time tunakaa huko, na unajua kitu ikitokea kwa hao hataki to solve sisi kwa sisi, ana seek advice kwa masista zake wenye hata wajaolewa, they know nothing about marriage. Sa venye wanam advice yeye ndo sasa anakuja kama amenirukia na hiyo. Mara ya kwanza alinichapa, alinichapa ati juu huyo mtoto wa sistake alienda shule akasema ati anateswa. So mi nikauliza huyu chali, huyu mtu yeye anateswaje? Unakuanga hapa, mtoto mwenye anateswa anaweza kaa hivi, unaona?
Hata chakula ya peana.
Alafu si huyo mwanaume ndo anakuja ananiambia mtoto ameenda kusema anateswa. Mtoto anakula, anafanya nini, hata vyombo peke yake hakuna kitu yenye naikanga huyu mtoto anifanyie. Hakuna, juu nilikuwa housewife, sikuwa na job. We nilikulwa vita, nikakimbia nikaenda kwetu. Kwenda kwetu naye mwanaume ni nani? Akanifuata akaongea na madhi ati itajirudia ni venye msichana wako. Lakini sometimes parents inafaa wakuwa nasikiza watoto wao. Nikarudi. Na unajua akinichapa ananichapa mbele ya brother yake na huyo mtoto na mtoto wangu. You see hiyo drama ikakuwa ni sawa. The second time nikaona huyu mtu akikuja kwa hao anishiki afanye anything, tunakaa tu ni kama mi ni brother sister yake, unaona. Na yeye hata anasema nimekataa kumzalia. Ile tu kukua kierere, nikashika simu yake kama amelewa amelala. Kenye niliona hapo, niliregret kushika hiyo simu, niliregret kushika hiyo simu. Kai. Na sikuongea, nilinyamaza, nilifunga mdomo yangu kimya juu mimi ndo niko na shida, juu nakaa ni kama mimi ndo nasaidiwa kwa hiyo nyumba. Haya, ikafika time sijui relative yake mgani huyo akatoka ushago, amekuja, nimerundikiwa hapo. Aya, alikuwa anakuja kugraduate. Ile mimi ndo mama nyumba, nafaa niseme leo tunakula hii. Yeye anaambia huyu mtoto mwenye ametoka ushago aseme tunakula nini.
Mm.
Unaona? Huyo mtoto akishasema hata kama ni saa 6, hiyo saa 6 ndo mtapika hiyo chakula.
Mm.
Nakumbuka kuna time nilitoka job nimechoka.
Mm.
Ana huyo mtoto alikuwa amekuja na kuku.
Mhm.
Aya, ananiambia na ilikuwa saa 3, pika hii kuku. Nikamwambia "Ah, since nimekuja na pork na mrenda, wacha nipike hii pork, alafu hiyo kuku tuipike weekend.
Welcome. Yeah, sawa sawa.
Juu hapo ndakuwa nilipigwa, nilipika hiyo kuku saa hiyo. Nilipika hiyo kuku saa hiyo, hiyo masaa. Bado niko live. So after nimepika, kesho yake nikaamkia job. Do you know that nimeenda job, nimeacha msichana mkubwa kwa nyumba, hata kuosha vyombo peke yake
Hey.
hawezi. Au ameenda kuzurura, wanaweka mtoto wa 7 years na mtoto wa 12 years Waoshe vyombo.
Mm.
Kuja mtoto akaanza kuniambia, "Mom, mom,
Mm.
daddy alituambia mi na Chris tuoshe vyombo, ye na auntie wametoka. From morning watoto wameenda shule, wanarudi, wanakuja wanakutana na mavyombo hapo wanaosha." Hiyo kitu ilinitouch
Mhm.
na nikaongea venye nilisikia hivyo nikaongea. Nikauliza, mbona sasa, mbona mwambie watoto waoshe vyombo hata homework peke yake wajafanya? Kama ni ngumu, mnaziwacha hapo, mnaziwacha hapo, ndakuja nijioshe mwenyewe. Tena ndo hiyo kugongwa.
Wewe ulikuwa unagongwa tu kada za za haleluya.
Nakwambia nilikuwa nagongwa, lakini juu sasa nataka marriage, what should I do? Ndafanya nini? Mama yangu ashaniambia tengeneza kwako. I'm really struggling kutengeneza kwangu. Haya, sasa hii juzi ilikuwa last week. The guy juu ameona nowadays I don't talk, hata akifanya nini sishughuliki. Nalipa school fees, nafanya vitu zangu na nimenyamaza, simuitishi hata bob. Akaanza kukuwa na ile insecurities. Do you know that alichukua phone yangu akapata missed calls za mtu mmoja. Kupata hizo missed calls akachukua hiyo namba akatext huyo mtu WhatsApp, "Mbona unapigia bibi yangu simu? Na unajua ni mchana, mbona unapigia bibi yangu simu? Do this, chukua hii namba ni ya wazazi wake, uwapigie uambie Kenya anafanya nini, Kenya huwa mnafanya." Kumbe alichukua namba ya mtu wrong. Mwenye alikuwa ananipigia ni boss, na alikuwa anataka confirmation ya vitu kadhaa juu anaenda safari.
Mm.
Wewe sema kukuja job on Monday, kuanza tena kunini na madrama job, drama zikatokea. So unajua nilikuwa na hiyo hasira, ikifika hadi kwa nyumba siongei, nimenyamaza tu, siongei. On Tuesday ya last week, on Tuesday ya last week nimefika kwa nyumba, nimekaa, akaanza kuongea matope juu siongei, napika, akatuma mtoi huyo sasa mtoto wangu, enda ukaambia mama yako akupatie pesa ya snacks ya kesho kwenda shule. Real sikuwa na doo juu unajua sahii ni Januari na struggle. Nikamwambia mtoi, "Ah, kesho baby utaenda hivyo shule, alafu hiyo kesho kutwa nitakununulia kitu uende nayo shule." Mtoto wangu I think hata sijui ni kumature mapema ama nini, akanielewa, akaniambia ni sawa mam, rafiki yangu atanipea juu mimi huwa nafanya nini, nampea. Hiyo time yenye napika, mtoto anarudi sitting room, anaambiwa, "Umeambia huyo mamako malaya kenye nimekuambia." Imagine mtoto wa 7 years anaambiwa venye mi ni malaya. Aya, mtoto akanyamaza, akajikunja kwa kiti akanyamaza. Sasa venye yeye alikuwa anaongea, sikutaka kuongea juu nilikuwa najua next ni nini, ni drama. Nikapika food, nikaeka food, wakakula. Mi nimenyamaza tu. Akanipata nimelala bedroom, ananiuliza kuna candles fulani alikuwa amebuy akanipea niweke. Sasa ananiuliza, "Hizo candles nilikupatia uliziweka wapi?" Unajua sa vitu ni mob, unafikiria vitu mingi, ile yenye saa una Google niliziweka wapi, unaamka ukienda kutafuta. Next nilimwagiwa sturungi moto kwa bed. Sikuongea, nilinyamaza, sikuongea kabisa, nilinyamaza. Ndio nikauliza sistake, "Unaweza kumbuka mahali niliweka hizi stuff?" Akaniambia, "Hebu angalia kwa hiyo bag fulani fulani fulani." Ndio kuangalia nikazipata, nikampea.
Nikachukua sheet ingine nikaekelea juu ya since amenimwagia strungi hapo mahali ilikuwa, si unajua ni baridi, so lazima ni change vitu. Nikachange nikajiekelea, ila nye najiekelea, akakuja bedroom akafunga hiyo mlango, naambia wewe unafanya umalaya, unafanya umalaya. Imagine alichukua namba ya boss, hata boss wangu haja communicate na yeye. Job yangu ilikuwa inaenda kuisha venye nime struggle, mama yake amenibembelezea job, mama yangu amenibembelezea job, yani mtu hata ashtuki, ashtuki kabisa. Akaanza kuniambia kazi yako tu ni umalaya, alafu unaanza kudanganya watu umeenda kazi. Ila nilimjibu juu ya hasira hiyo kunitukana mimi ni malaya mbele ya mtoto, hata ama first class whore. Nikamwambia brother, nilimwita na jina yake, tafuta job uanze kufanya, uache kunikula kichwa, ukae kama wanaume wengine. Next ilikuwa kofi. The other thing ni mangumi kwa kichwa, kwa uso, amenikava. I can't scream, ananinyonga. Namwambia unaninyonga, pumzi yangu inaisha. Anaambia we kufa, kufa tukuzike, we kufa tu. Mtoto analia hapo kwa mlango. Hey. Mtoto analilia hapo kwa mlango ya bedroom. Sasa ana otherwise ikabaki sasa watu wameanza kuitana kuitana, ndio sasa akaniachilia. Niachilia, hataki nitoke. Amefunga mlango tena na kifuli, siwezi toka. Niko hapo mimi, mtoto wangu na sister yake mdogo na huyo mtoto wa huyo sister yake mwenye ako huko, mwenye anafanya kazi nje. Aya, nika call my mom nikamwambia, wewe fanyeni hivi, mnitafutie polisi akuja nitoe hapa kwa sababu mimi siko safe. Juu pia time ilikuwa mbaya, my mom akashindwa. So asubuhi venye niliamka nikienda job, na from that day mpaka saa hii sijarudi huko. Shida yangu ni sijui venye mtoi wangu wako, na hii time venye naongea hivi na natafuta place yenye naweza settle na mtoi. Sa sijarudi huko, alafu nilikuwa nimetoa mtoto private hii Januari, hii vitu venye tumeanza, nikisema juu sasa mambo imekuwa mob, nimpeleke public alafu nimtafutie tuition, alafu hiyo do itakuwa inani boost mali pengine hiyo ya salary. Juu yenyewe job yenye nafanya si ati napata do mob. Nimesha transfer mtoto, hizi drama zinatokea sasa. Hata nikifikiria kutoka hapo nashindwa tena mtoto kutransfer tena mtoto nipe, yani kichwa yangu imejaa, kichwa yangu imejaa sana.
Host, naona tumenyamaza sisi wote. The situation is touching, very touching. Tyra, hatuja expect something like this and enyewe pole pole, hugs pole. Mimi nitasema hivi, you're not safe for real and for sure. Na hizi red flags zilionekana mapema. You know, if a man really lay his hand kwako once, twice, umebaki umekuwa the punching bag, eh?
Furthermore, ame lose job, wewe ndo uko na job and ako scared na is a coward. I'll say that. No, why beat a woman? A woman who is submissive to you, a woman mwenye yani wewe sijui, yani unamchukulia vibaya. So have you visited any police station? Umepata OB number? Umeenda police station?
Okay, nilikuwa ni police station. Sasa nikaambiwa siwezi report mahali popote, lazima ni report mahali incident ilitokea. Na you see from that day sijarudi huko. Sasa sija report.
Just make a report. Hakuna pali inasema the incident. You can make a report anywhere. You make a report where you are safe. Just make a report. Kuna kwa police station, the way I understand is that kuna children's desk whereby complaints za domestic violence zinafanyika. You make a report. It's better you make a report ndo in case of anything ndo watu wanajua wataanzia wapi. Okay, what about your parents? Parents wako wanasema nini?
Okay, for my mom ako scared juu ya mtoi. Bado sijachukua mtoi. Sasa hatukuwa tunataka kumwonyesha natoka hiyo place juu anaweza fanyia mtoto kitu yoyote mbaya. Unaona? So ilikuwa niende nichukue mtoto alafu sasa ndo ajue.
Okay, unajua okay, home ni wapi? Home pale mom yuko ni wapi?
My mama anaishi hapa Jogoo Road, Makongeni.
How far is the place yenye mtoto wako yuko?
Kayole to Makongeni, it's not far.
Na shule yenye anasoma? Umesema hujamuona mtoi for how long? Wacha tuanzie hapo.
Okay, from last week on Wednesday.
Do you have a call ya teacher? Yani kuangalia kama mtoi anaenda shule ama aendi.
Mtu mwenye na communicate na yeye kuulizia mtoto ni sistake, unaona? Na huyo sistake huyo brother yake amemcut off, amemwambia asiongee na mimi ama atachukua hiyo simu yake aipasue, kwa sababu yeye akinipigia simu mi sishiki.
My Tyra,
Yes.
boyfriend yako ako na smartphone?
Sina boyfriend, alikuwa husband.
Okay, your husband has a smartphone.
Yes.
Ako na app ya TikTok.
Yeah.
Then don't share more.
Okay.
Okay, the thing is that enda umake a report. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Just go make a report.
Go to the nearest police station, go and take your start your life.
Make a report. Then cut maneno ya kuongea na sister yake in any information, usijulikane pale huko.
Cheki, don't go and report the guy. Just go and talk to the police, tell the police you want to go and pick your kid.
Yeah.
Have your kid, chukua upelekee mamako, chapa kazi, kaa pahali huko saa hii. Watu usiambie mtu kwa wapi. Sawa?
Yes.
Thank you.
Pole sana.
You are sorry.
Asante.
Very, very sorry.
Okay, how can we assist you?
Okay, my issue ni sahi nikichukua mtoto nafaa nimpeleke shule, si ndio? Shule ingine yenye nifaa juu naenda kuchange place yenye naenda kustay, unaona? Sasa mi hata shida yangu ni yes.
Okay, Tyra,
Ni Januari bado, you will change.
ni safety yako kwanza na mtoto. Safety.
Hizo zingine hata ni DM.
Hizo zingine ni hiyo nyingine.
Tutakufungulia live hapa, tutakupea 100 100, 50 50, mtoto aende shule.
So safety yako na mtoi, and kuna mtu ameoffer kukuhost. I don't know kama ako serious and I don't know how you're going to share your number because we don't know. We are now 244. Your story may attract watu wengi. We were 118. So the way you can, I don't know how you can get the number.
I think you can share the number with the
Anybody utapata mwenye amekudm, mwenye ako serious will communicate with you. I've seen you will be like, but forever, wherever will be, you will be told from now, let it be private because you are My TikTok inaendanga like, eh?
You're not safe.
Inaendanga, so maybe anaweza pata FYP and may change the plan before you change the plan, you know?
But host, it's high time. It's high time. We are not. Kwanza, it's high time this lady awache asikue scared of this guy. It's high time. Tyra, don't be scared.
Go and report.
Yeah. Take your stand.
Enda hapo Buruburu, or ask me for any number, police station Buruburu. I'll send you a guy.
If something doesn't work, don't force it. Don't force it, my dear. Don't force it.
Achana nayo.
Wachana naye.
Maybe the guy has someone else.
Hata usikuwe na hiyo, hata akiwa naye ama akuwe naye, wewe umemhost saizi hana job, umekaa naye vizuri na yeye anakaa tu kitu.
Go with the police, pick your stuff, go. Go, go, go. Niko na polisi wengi, even if you need one, I will send you one and you will not pay anything. I'll just talk to them.
So
Aki, I will appreciate.
Nao makarao.
Nitafutie tu hiyo askari, mimi niendee mtoto. Sitaki hata anything,
Lakini sasa ataenda
Hata
nataka tu
wapi?
mapolisi wengi wananiwatch hapa, utapata inbox yako umetafutiwa, umetafutwa.
Tyra,
Evans akienda akitoka akaenda, polisi amemchukua ataenda wapi?
Tyra.
Hawa wenye wanamwambia watamhost hawa, comment section huwezi amini hawa.
Hapana, yeye ako mahali saa hii, we are looking for the kid now.
Oh, okay.
The kid. Yeye ako mahali.
Ah, hiyo ni poa.
Eli, unajua this lady venye mi naweza kusema the way we can help her. Unajua she's scared about mtoto wake venye ataanza maneno na shule. Mtoto wako grade ngapi? Kwa sababu mi naona kama ni grade ama what.
Ako grade 2.
Bado ni mdogo, bado ni mdogo mama. Huyo mtoto asikustress maneno mingi. Go take your baby. Huyo mtoto saizi maybe ako stressed, akuoni, anauliza watoto.
Ataenda kwa Evans.
Evans, can you take the task please? We can assist you
In what?
Alafu Evans, nataka kuambia
in funds. Tunaweza kujaribu tuone kumfund. Na tunaweza kufund.
Blessed, uko kwa guest.
nataka kuambia Tyra.
Ukitaka kuongea, wacha kuwa mwenye ameingia TikTok jana. Blessed, uko kwa guest. Blessed, uko kwa guest.
Alafu Tyra,
Blessed, uko kwa guest. Wacha kucopy paste.
mnanisikia?
Nakusikia.
Most of the time hao makarau wanakuanga hivi, watakangi kutoa mtu nishe kwa in that case by the way, au makarau watakangi kutoa mtu ati kwa nyumba ati uchukue vitu wakiona. Wanajaribu kuingiza mtu box. Usijaribu kuingizwa box na hao makarau. Alafu mtu asijaribu kukuchekesha ati anaanza kujitetea hapo. Wewe enda tu useme unataka mtoto wako na unataka vitu zako, hivyo tu na utoke.
Hivyo hata ndo venye mimi nilikuwa na plan juu hata sitaki anything, nataka tu kladi zangu na za mtoi na mtoi, full stop, na viatu hizo tu.
Sawa. Juma Karau ataanza sijui oh, wacha tuongee, mnaweza tengeneza. Hakuna kitu ya kutengeneza hapo. Mtu anakuchapa, usijaribu kumchekesha eh? Wewe chukua mtoto wako uende uishi na mtoto wako, hata kama ni TikTok hapa tutakusaidia, hatuna shida. Tushapitia kiatu kama hii yako. Wewe at least ulikuwa na mtoto mmoja, mi nilikuwa na wawili, but everything will be okay.
Usijali mama, hata mi niko na watatu but nang'ang'ana. Sawa.
Sawa,
Vitu zitakuwa poa, sikuwe na stress sana.
asante.
Karibu.
We? Lakini venye wewe ni smart guy. God. God.
Wasichana warembo usafa, Opil. Usione wasichana ni warembo hapa nje. Wasichana warembo wanapitianga maneno mingi sana, mambo mengi.
Unajua hata venye alikuwa anaanza story nikasema let me
Ameanza na nilikuwa nadhani ni kitu ya happy ending part ya hiyo kitu imefanya niko na internal tears very yawa.
let nilikuwa nafikiri mi mpaka nimeenda kwa profile yake, nimecheck nikaona maybe amepata tutapata na a happy
Ukiona mwanaume natoa machozi kwa story ya mwanamke, my friend. Hey,
Opil na Evans, wacheni niwaambie wasichana warembo uteseka.
ending.
Mimi hata mi kwa marriage yangu niliteseka, ndio sahii ndio nikatoka. I mean I'm better off. Wasichana warembo uteseka hapa nje. Kwanza wasichana warembo wako kwa marriage, msituone hivi. Sisi ni warembo, lakini kenye tunapitianga kwa marriage. But usi give up, Tyra.
Naona wanaume wanaogopaga kuluzu watu wazuri na Mungu amewapea watu wazuri.
Irene Panda.
Irene,
Okay,
Ah,
Nancy.
Tyra,
hebu nisumu Arianti Sheli tuone.
so wherever you are, uko safe ama uko tu hivi hivi?
Mali niko ni kwa rafiki, like a friend. So unajua siwezi mtegemea wakati yote mpaka hata nikichukua mtoi, unaona?
Are you okay? True. And the situation
And also look for a side hustle. Usitegemee kitu moja.
umesolve na boss wako?
Yeah, tumesolve. Niko sahii niko job.
Okay.
Odera, tutaki kusikia side ya boy, si hatuna haja na hiyo side ya boy.
Okay, how can we assist you now?
Venye tu mtoi ataingia shule ingine juu kama ni rent nitashughulika by next month. Obvious ndakuwa nimepata salary ndajilipia. Mi issue tu yangu ni venye mtoi ataingia shule.
Unajua bado hujaenda kuchukua
Unajua nilispend nikimtransfer, unaona?
Plan first how you are going to get the kid.
first thing.
Alafu utarudi hapa tutakuchangia.
Yeah,
Plan venye utapata mtoi kwanza, then utarudi hapa.
Huyo mtoi atoke huko kwanza. Huo mtoto si wake, huyo mtoto ni wako. Huo mtoto atoke huko kwanza. That's the first thing.
Wewe hujazaa na yeye, si ndio?
Yeah.
Wewe ulikuwa kwa hiyo relationship na kwa hiyo relationship umeteswa, na wewe ndio the host and wewe ndio nini, wamekuja waka invade nyumba yako, ni kama wameinvade.
Eh,
Sasa kama you are comfortable, you go relax, go to the police station or ask me any number for the police. Nitakutumia uongee na yeye, umwelezee shida yako yote, they will take action. Watakwambia unataka mtoto, yes.
Mimi hata sahii nikipata hiyo huyo polisi naweza toka job na niende tu nikachukue mtoto.
fanya hivyo.
fanya hivyo kwa sababu
Huwezi kaa mahali unakula na mtoi yuko comfortable. Hata we mwenyewe huwezi sikia poa.
hata huwezi kulala poa. Yeah.
Hata utalala poa mali mtoi yako na huo msee.
Anaweza kufanyia hata mtoto mambo zingine, kuharibu mtoto.
Eh.
Unajua wanaume ni wa fake sana. Aki inanifanyaga paka nasikiaga vibaya lakini
Mtu anakupiga mbele ya mtoto wako, huyo ni mtu anaweza fanya msako kitu kibaya.
Umesema nyumba yako ni wapi? Kayole.
Kayole, yes.
Huyu ni Waburu, labda akuconnect na Wakayole na mwingine. Nataka nikupe polisi mwanamke mwenye atakusikiza.
true. Yeah.
Women go through a lot.
Alafu hata vitu za nyumba kaa ni zako, ukienda na makarau uchukue kila kitu mwache hapo.
Kayo.
Sitaki vitu za hao. Mimi nataka tu mtoi na kladi, full stop. Sijakatwa
Na viatu.
Chukua mtoi na manguo zako na manguo za mtoto
mkono ndaba.
Basi wewe ni uko na roho poa, mi ningebeba kila kitu hadi manguo hadi kila kitu nimwache zero.
peke yake.
Ha?
Mwache tu venye ulimpata.
Wendy hata umekumbuka umetupigia story hapa na ulianza from the nini.
Mtu abebangi hizo zote.
Taira,
So unamwachia hizo malaana zote huko.
Yes,
Imagine hata mi sikubebanga anything. Nilichukua tu nguo. Si lazima Tyra. Wewe enda tu uchukue mtoto na manguo, usiguze vitu za nyumba.
Mimi nilienda
God
Ataanza
tuna
atafungua njia na utapata vitu.
kukufuata hapa juu, ataanza kukufuatia hapa, sijui ulichukua mwiko, sijui ulichukua hiyo, sijui mattress ilikuwa
mimi nilienda
Yeah.
yake. Hapana, hizo mwachie.
mimi nilienda mimi niliacha nyumba yote, niliacha nyumba yote nikabaki
And pray, pray a lot and don't give up. Don't give up.
Hmm?
tu suitcase nililetewa.
kuna account nimekutumia namba na nimekuandikia jina yake. Mcall, sawa?
ni sawa.
Uliacha nyumba yote,
Mimi yangu niliachaga nyumba yote, hata nikanyang'anywa gari, nilibaki na bed ya 6x4, meko gas na yetu nilikopona ya nikaanza zero.
unanyang'anywa gari yako.
Ulikuwa unatembea na gari ya mama, si ndio?
No. Ah, unajua ushai kuona. Okay, let me tell you, I wish kama my story, but I normally don't want to tell my story so much because
That's poor.
Tukuweke kwa chemba, sema yes.
not really.
Ah, wewe
Anaguzia guzia tu wewe, wacha guzie guzie tu.
Naguzia Evans. Oh, Evans, let me tell you, I've been skia, I've been in a marriage for about 10 plus years.
hata mi nimesema yangu.
Yes.
Tembea sugar mami. Eliza uko na utoto.
Mi si sugar mami. Mi niko kwa marriage for 10 good years.
10.
And yeah. And I used to love this lady. She was a cook, eh?
Niende shule.
And nilimpea, ushai kusikiaga ile vitu zote unaweza kugive a woman? I gave it all. And then kazi yetu napigwaga matransfer mob mob. So tulikuwa tuna na put up kwa a single room, toilet ni ya nje, bafu ni ya nje, just to give my family the best. I have these two babies, very nice. Saizi mmoja hata anamaliza form 4. So yeah, I used to, nilikoko niko na mula, nilikuwa natembea na about kama pocket change yangu ilikuwa kwa 200,000, natembea naye kwa bag.
Eh?
Yeah. And this lady had nimemfungulia three good shops, but venye namwachia gari anaenda out kwanza. Saa hizo mimi na struggle, gari ni yangu, nyumba ilikuwa ni furnish, nimefurnish kila kitu, just to struggle, just to work so that you can give your family the best. Ladies pia wanakuaga wabaya. So saa zile mi nimechomoka naenda job, madama amepanda, amechukua gari, ameenda kupiga mahepi, masherehe. Fridge yangu ilikuwa inajaga na pombe. So one day, one time I decided to just go home, niangalie bila kumwambia. Nilipata fridge yangu iko na pombe zile za pesa mingi
Nimefanya makosa.
and nilizimwaga. Women do cheat. Na let me tell you ladies, when a man amejua una cheat and when a man amekutoa kwa roho yake, hakunaga kurudi nyuma. Hakuna.
Sasa hiyo ndio mbaya.
Hakunaga kurudi nyuma. Wacha tu nikwambie, we normally don't have a second thought of getting back to you people. I end up kuachana na yeye na nikasema the only thing nataka tu suitcase yangu. Hata hiyo suitcase nilienda kuchukua kwa nyumba yenye alikuwa amerent. Alichota kila kitu. Mi nilibaki na kitanda yenye nikoko na kaa 6 by 6 by 6 by 4, mattress, vikombe mbili and sufuria ile tu kukaa muhuni venye mtu anakaa. So let me tell you ladies, enyewe pia nyinyi mnatupitishaga pahali. Like if a lady amejua maybe I was about to lose my job, so the flow of cash ikaanza kukatika na yeye ako na do, yenyewe mnajua kusave.
Si wote.
So hiyo ni story tu nimeipiga tu juu juu. Gari ilikuwa yangu, gari yenyewe hata niliichukua nilipata iko juu ya mawe cause ajui ku maintain gari. For those who are in a relationship, respect that man pia. We normally sacrifice a lot so that you can be happy. Paying rent, feeding, paying school fees, just to make you happy. So as much as sometimes mna blame men,
Wewe huyu Gatugi mwenye naniambia ni huu msichana si yako Gulf. Nikubaie huu nini?
Ako in love with you.
unasikia
Nimbaie unga Gulf.
Kuna mwenye ashakupenda.
Tashli na Wendy.
Huyo mwenye ako in love na mimi aende apalilie nyumbani kwanza.
Eh, endelea.
So sometimes pia nyinyi mjiangalie, mnatupeaga na mnatupelekaga mbaya sana. But thanks God, after being in a 10 years relationship, ushai kujidust na ukasema siwezi kuuliwa na depression. You dust yourself, you pick up yourself, the little that you had. Naambia watu wa save, unaanzaga naye.
Ndio unaanza naye.
And God akani bless hapa hivi nikapata kamtu na tukaendelea na maisha. Mazee, the lady mwenye aliendaga saizi, mimi saizi like yesterday alinicall anataka ni muassist na mimi niko ready kumuassist.
Nitamuassist. She's the mother of my kids. But si kuacha watoi wangu na walipia school fees.
Watoi wangapi?
Wawili wawili, but saizi nimekuwa Father Christmas, niko na watano sasa.
Huu mwingine ako na wengine.
Nani?
Huu mwingine ulimarry ako na watoi wengine.
No. Hey, huu ni dem mdogo, huu ni mdem mdogo, ako 30 years. So yeah, but I'm happy, I'm happy, and I always tell men, once bitten, twice shy.
Age doesn't matter, ako na watoi.
For this lady mwenye ametupigia story, Tyra, just it's not too late for you to start again.
Tyra. Yeah, it's not.
Ukiangalia my age with my lady, nimemwacha mbali sana, but nina feel loved 'cause the sense of kuvaa sikuwa nayo. Mimi siku hizi ndo naanza kuvaa kama boy boy. Kama ni viatu nitanunua, kama hata ni ya 10,000 nitajitreat. Si ati najishow off kwenyu, hapana. Treat yourself good. Hizi pesa yenye unaweka kwa bank haitasaidia. Jivalishe vizuri, nuka vizuri, na ukinuka vizuri naye pesa inakam. And also try as much as possible to assist each other. Pendaneni, watu wapendane. Si sasa venye Tyra ametupigia hapa story, wewe unaanza kusema ati oh, mimi ehe, hapana, kipenda roho ula nyama mbichi. Maybe this lady anapenda huu jamaa kabisa, ameona aki nikiacha huu jamaa kuna mtu atafikaga pale, anafikaga kweli. E, iko kwanza, hata ni noma kuliko yenye anakupea.
Yeah, Tyra.
And you should love yourself, love yourself.
Love yourself, jipende.
Yeah.
Yeah.
Mi koko nimekaa paka nakaa sasa niamue kwenda out, nilikoko na
Wewe KP, tutakosana na wewe vibaya sana. Wewe KP, nitachukua hiyo nywele yako nitanyoa. Hata mimi nasoma comment yake, but angalia jina ya huo mtu. Ati kichwa ya
Tyra.
So and sometimes we end up forgiving, but we forgive but don't forget, kwa sababu hata saizi Odema niambie turudiane, aki siwezi kurudi. Ai, hapana. Sema tu ni kuassist pale inaweza, but kukurudia hapana, hiyo nimekataa.
Yeah, Opil, hata mimi hata ndio naweza ambia Tyra usi give up. Hata mimi hiyo ndoa ilikuwa ndoa yenye niliacha ilikuwa ya 12 years. Hiyo ni story ya 2021. Sahii niko poa, niko kwa ndoa ingine, niko na watoi. Ya saizi niko na watoi wa sita.
Ah, congratulations.
Mimi hata nili move on even when I see my
Ona vile Evans ana
Wow.
baby daddy on the streets.
Congratulations, mama.
hey, mimi
Siwezi mwongelesha. Just love yourself, move on.
yeah.
Nilie future
Na usisahau Mungu.
inaitwa future hiyo kitu iliweka hapo kujibu.
Ah, yeah. Ake umenikumbusha kitu kubwa sana. Enye God. Aki usiwahi kusahau. Enye hebu pray.
God
Mimi
Tyra pale.
anafanyanga.
niliatiwa mara nikakifa.
Ah, we bado wewe wacha.
Wewe bado hujaheal wewe.
We bado hujahili.
Mtu ana heal, una move on.
Huyu
Mi
Huh?
hajahil.
niliheal, nika move on, nikapata msee mpoa,
Wewe umesumbuliwa ka kitu mara
Ukikuwa
ako na
moja tu host.
demu ya Evans utalia kila siku.
watoi.
Evans hajahil.
We wacha.
Evans bado hujaheal. Evans naona mi nilisha heal.
Wachana. Mimi hata nakutanaga na yeye na tunasalimiana, ananiambia nitume kakitu, natuma, but as ile kunipea hata sijui kitu yake inakaaje saizi ama ina imetoka.
Jipenda, alafu ujitreat vizuri. You will attract who you are.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Na Tyra, mtu asijaribu kuingiza box. Huyo mtu achana na yeye kabisa.
Yes.
Never look back.
And before upanue miguu, kupanulia mtu miguu, msome kwanza. Before ushike mimba, msome kwanza. And hiyo si ya maana. Ya maana kwanza weka Mungu mbele.
Funga ufunge Mungu wake. Anye kama Evans nimependa venye Evans ana pray and it's good we are in the right in a right place 'cause we have someone mwenye anajua Mungu and that's good. And if you know God, God ata kuacha. Tyra,
You know God.
Mtume sadaka, sadaka ni life goal bwana. Wewe wala
we wacha hii.
Wewe hebu kwanza tunataka uheal, tunataka uheal kabisa wewe Evans.
manze, mimi nikipata mapenzi nitashika na mikono yangu hivi. Guys, I am serious.
How many years?
Hivi.
We kwanza tunataka uheal. Tunataka kuona umeoa, tunataka kuja kwa wedding yako.
Lakini ya wedding, hizi za wedding ndio inaharibikaga haraka.
Afadhali mkae na mtu ujue shetani yake inakuwaga wapi.
By the Ni ukweli. Hizi za kuharakisha wedding hapana.
Ah. Unaharakisha ati tunaenda ratio, sijui tunaenda ile ya Wajaluo inaitwaga aje?
Mm.
Si ndio hiyo nyombo.
Onyombo. Watu wanakuja na wanakula,
Alafu unaonja, uonje kwanza.
Gatugi anasema ni wangu.
alafu unapewa kuku. Ah.
Ni poa kuishi na msee kwanza ndio at least unaweza enda hizo marorasho.
So Tyra,
Eh.
nitaingia inbox and we'll see what to do for you. And may God bless you. Thank you for coming out strongly. Hiyo kuongea hivyo, ile kitu ikuwe na
At least imekutoka.
KP uko na shida.
hiyo
KP hata si umute.
we